Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Naam, mtazamaji wa Mwanamteule Media, karibu tena kwa mara nyingine. Leo tunaendelea na somo letu tulipokomea katika somo lililopita. Hii ni Mwanamteule na hapa nina mzee Mwalimu Gerard Chuchuba ambaye tumekuwa na mfululizo wa vipindi, ikiwa leo ni kipindi cha takriban kama vipindi vinane hivi. Leo ni kipindi cha 8, lakini kwa hivi vipindi vinne tumejikita hasa katika masomo yanayohusu roho. Tunakwenda kiroho zaidi. Hivyo basi tukukaribishe hata nawe tuambatane pamoja mpaka tamati ya kipindi hiki. Na somo lililopita tulizungumza kuhusiana na Agano la Kale, uwiano wa Agano la Kale na Agano Jipya, ambalo tuliona ni kivuli cha agano hili jipya, lakini limefanywa kuwa kurukuu ili hili la pili ambalo ni jipya basi liweze kuchukua hatamu. Hivyo basi bado tunaendelea na ninaye hapa Mwalimu Gerard. Karibu sana mwalimu katika kipindi chetu.
Nakushukuru sana ndugu yangu, naomba tuwasaidie watu wajue Biblia, maana ndiyo njia, kweli na uzima itakayowapeleka mbinguni. Asante sana. Sasa kwa leo tuanzie kwamba Kristo ameifuta torati iliyokuwa inatushitaki.
Ndio
Ametusamehe makosa yetu yote. Hebu soma Wakolosai sura ya 2 kuanza mstari wa 8 mpaka wa 23.
wa 8 mpaka 23 wa Kolosai inasema, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya mwili. Na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mkono, kwa kuvua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutotahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yetu, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani.
Tumeonywa. Tulichoambiwa hapo ni onyo, na bado Yuda mtume wa Yesu anatuonya kwamba, anasema hivi, Yuda mtume wa Yesu anatuonya tusitekwe na wahubiri waliojiingiza kwa siri, wanaohubiri upotofu. Yuda ni sura moja tu, 3 mpaka 8.
3 mpaka 8. Mstari wa 3 kwenye hiyo sura ya kwanza unasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba mwishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Huu ni mstari wa 4 mpaka wa 8.
Mpaka wa 8.
Tena napenda kuwakumbusha, ijapokuwa mmekwisha kujua haya yote, ya kwamba Bwana akiisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri, aliwaangamiza baadaye wale wasioamini na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu. Amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu. Kama vile Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa kando kando, Waliofuata uasherati kwa jinsi moja na hawa, wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo ya asili, imewekwa kuwa dalili, wakiadhibiwa katika moto wa milele.
Amen. Hii mistari miwili kutoka Wakolosai kutoka Yuda ni maonyo tunaonywa. Hapa Yuda ametuambia kwamba wapo wahubiri waliojipenyeza katika kuhubiri, kumbe ni mafisadi, wanatupotosha. Hata kama wewe umeokoka, jiangalie, kwa sababu hata malaika walipofanya kikao wakasema tutakiinua kiti chetu tuweke juu ya kiti cha Mungu. Mungu amewaweka tayari kwa kwenda kutupwa motoni. Sasa na wewe uliyekwisha okoka, usije ukabweteka kwamba umemaliza. Kazana, safari bado ni ndefu. Tuendelee, tutasoma tena kwa Warumi sura ya 7.
Warumi sura ya 7.
Utasoma mstari wa 4, wakati unatafuta na mimi naendelea kwa
Warumi sura ya 7 mstari wa 4 unasema,
wa 4. Ngoja ngoja. Halafu tutasoma wa 12 mpaka wa 16 tupate kwamba binadamu hataokolewa kwa kushika amri, bali kwa imani aliyo nayo kwa Yesu Kristo. Wewe unaweza ukafanya bidii, unafanya kumbe upotofu. Kama humwamini Kristo Yesu ambaye ndiye njia, kweli na uzima, unapoteza muda wako. Soma, haikusaidii.
hata ukishika sheria hazikusaidii.
Soma mstari wa 4 kwanza.
Mstari wa 4 kwenye sura hiyo ya 7, Warumi sura ya 7 mstari wa 4 unasema, kadhalika ndugu zangu, ninyi pia mmeifia torati kwa njia ya mwili wa Kristo, mpate kuwa mali ya mwingine, yeye aliyefufuka katika wafu, kusudi tumzalie Mungu matunda.
Kwa hiyo tung'ang'ane na Yesu ili tumzalie matunda. Soma mstari wa hiyo hiyo Rumi 12 mpaka 16.
12 hadi 16 unasema hivi. 12 hadi 16 unasema, basi torati ni takatifu na ile amri ni takatifu na ya haki na njema. Basi je, ile iliyo njema ilikuwa mauti kwangu mimi? Hasha, bali dhambi. Ili ionekane kuwa ni dhambi hasa ilifanya mauti ndani yangu kwa njia ya ile njema, kusudi kwa ile amri dhambi izidi kuwa mbaya mno. 14. Kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Maana sijui nifanyalo, na kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Lakini kama nikitenda lile nisilolipenda, na ikiri ile sheria ya kuwa mimi ni njema. Nafsi yangu ninayotenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu.
Tumeambiwa kwamba binadamu asingejua kwamba kuua ni kosa kama tusingeua, tusingepewa amri usiue. Sasa tumeambiwa usiue, halafu naua. Umevunja sheria ya Mungu, utahukumiwa. Hapa tuhitimishe kwa kusoma Efeso 2
Waefeso sura ya pili
mstari wa 11 mpaka 22.
11 mpaka 12 kwenye kitabu hiki cha Waefeso inasema, kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio na maagano ya ahadi ile, bali mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani.
Sisi ambao hatukuwa Waisraeli kabla ya kuja Kristo, tulikuwa tuko mbali kabisa, nje, hatumjui Mungu. Kwa hiyo kama si kuja kwa Kristo tulikuwa tumepotea, lakini baada ya kuja Kristo akatuhubiria.
Kila atakayemtii Kristo ambaye ndiye njia, kweli na uzima atafika mbinguni. Tuhitimishe kwamba kama kweli unaenda kanisani kwa ajili ya kutafuta kwenda mbinguni, msikilize Kristo anasemaje na umfuate kama alivyo. Asante sana. Hilo somo tutakuwa tumehitimisha hapo. Baada ya hapo tutaingia sasa kujua kanisa ni nini. Tumalizie hapo.
Ndio. Mtazamaji, kama ndio unaungana nasi, bado tunaendelea. Kilikuwa ni kipande ambacho alikuwa anamalizia pale tulipokomea kwenye mada iliyopita. Sasa tuingie kufahamu kanisa ni nini.
Naam. Lugha ya kawaida, kanisa ni kusanyiko la watu wenye imani moja ya dini. Kibiblia, Biblia inasema ni kusanyiko la watu waliotakaswa katika Kristo Yesu, watakatifu na wanaliitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Soma Wakorinto wa kwanza
Wakorinto wa kwanza,
sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili.
Wakorinto wa kwanza mstari wa kwanza hadi wa pili.
Kama huliitii jina la Kristo, kama
Wakorinto wa kwanza mstari wa kwanza hadi wa pili.
basi
Wanasema hivi: Paulo aliyeitwa kuwa mtume wa Yesu Kristo kwa mapenzi ya Mungu na Sostene ndugu yetu, kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa wawe watakatifu, pamoja na wote wanaoliitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali, Bwana wao na wetu. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo.
hao ndio kibiblia, hao ndio Wakristo, watu walioitwa na Kristo wakamtii, wakabatizwa na hawafanyi kitu ila kama Kristo alivyoagiza. Pili, kitu cha pili au tatu, kanisa ni nini? Ni mwili wa Kristo kama Kolosai 1:18 inavyosema.
Wakolosai
Mstari wa 18 tu.
mstari wa 18 wanasema hivi: naye ndiye kichwa cha mwili, yani kwa kanisa, naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote.
Kanisa ni mwili wa Kristo na Kristo yeye ndiye kichwa cha kanisa. Kwa hiyo wewe Mkristo ujue usifanye chochote tofauti na kichwa kinavyokuamuru. Tena kanisa ni ufalme. Injili ya Yohana 3.
Injili ya Yohana 3,
Kanisa ni ufalme.
Injili ya Yohana 3,
Mstari wa 5 tu.
Injili ya Yohana 3, Yohana sura ya 3 mstari wa ngapi?
Wa 5 tu.
Mstari wa 5 unasema hivi: Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu, hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu.
Kuisha. Anamwambia mtu huyo, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kumbe ni ufalme. Aha. Ukibatizwa unaingia katika ufalme wa Mungu. Tena kanisa ni nyumba ya Mungu. Timotheo wa kwanza. Kanisa ni nyumba ya Mungu.
Timotheo wa kwanza sura ya kwanza
Sura ya 3 mstari wa 15.
sura ya 3 mstari wa 15 unasema hivi. Mstari wa 15 unasema, lakini nikikawia upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu, iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli.
Iko wazi tu kwamba tuenendeje katika nyumba ya Mungu ambayo ni kanisa, tunaonywa tuendeje. Hebu nenda Matendo ya Mitume sura ya kwanza
Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 kwenye Matendo ya Mitume sura ya kwanza inasema, lakini mtapokea nguvu ikiisha kuajilia juu yenu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Yerusalemu. Baada ya Pentekoste ndiyo mitume walijanjaruka wakajua, kumbe Kristo anachotaka ni hiki, na wakaanza kusambaa kuanzia Israeli yote mpaka nje ya Israeli, mpaka wamekufikia wewe na mimi, uwe uko China, uwe uko Marekani au uko Tanzania, wamekufikia. Lakini kanisa hilo lilianzia Yerusalemu. Ukikuta kanisa lililoanzia mahala pengine, jiulize, hili ni la Kristo au sivyo? Maana la Kristo lilianzia Yerusalemu likasambaa mpaka likakukuta. Twende tena Waefeso sura ya 5. Linatuambia kwamba
5:23 wa Efeso inasema, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili.
Kristo ndiye ndio. Hapo amemaliza kwamba kanisa lolote ambalo lina kichwa tofauti na Yesu. Haya bwana. Hebu rudi nyuma sura ya kwanza kabisa
Sura ya kwanza wa Efeso mstari wa ngapi?
22 na 23.
22 na 23 unasema, 22 Efeso sura ya kwanza
22 na 23.
22 na 23 unasema, akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa yote katika vyote.
Maana yake kama kichwa chako kikipata furaha, mwili wote utapata furaha. Kama Kristo ni Mungu na wewe unamwamini Kristo kweli kweli, umo ndani ya Kristo, na kama umo ndani ya Kristo, wewe mbingu ni yako, maana alipo na wewe utakuwapo. Tuendelee katika Injili ya Mateo 16.
Injili ya Mathayo 16.
Yesu ndiye mjenzi wa kanisa.
Injili ya Mathayo 16 aya ya
17 na 18.
Injili ya Mathayo 16.
Kama unaabudu katika kanisa lililojengwa na mtu mwingine, si sahihi.
Injili ya Mathayo 16
17 na 18.
17 na 18 inasema, 17 na 18 kwenye hicho kitabu cha Mathayo sura ya 16 inasema, Yesu akajibu akawaambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Wewe Simoni umekiri kwamba mimi ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Usijidai, si akili iliyo. Kristo anamwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Sasa neno lililotumika kwa Petro, Kigiriki linasema Petros, maana yake jiwe. Jiwe, neno lililotumika kwa mwamba ni Petras, ambalo maana yake ni mwamba. Naomba uweke maanani kwamba kanisa halikujengwa juu ya jiwe, limejengwa juu ya mwamba, na mwamba huo ni Kristo. Watu wanajua, kuna watu wanasema limejengwa juu ya Petro. Hapana, halikujengwa juu ya Petros, limejengwa juu ya Petras, mwamba. Kwa hiyo hapo tafadhali sana uwe makini sana. Tuendelee kusema kwamba Kristo, kanisa ni mwili wa Kristo, tumeshasoma. Na kanisa la Kristo, Rumi inasisitiza kwamba ni mwili wa Kristo. Waliomo ni wa Kristo au wanafunzi. Kwa hiyo wewe uliye ndani ya Kristo ama ni mwanafunzi au ni mfuasi wa Kristo. Hilo unaweza kulipata Katika kitabu cha Matendo. Ngoja tuhitimishe kazi za kanisa la Kristo. We kanisa wewe, mtu aliye ndani ya kanisa la Kristo hatakiwi kubweteka na yeye, lazima ahubiri habari za Kristo kusudi atakapokuwapo nisijipendelee, mimi nimesha kuwa Mkristo bwana, shauri yao. Hapana, hapana, hapana. Tuhitimishe kwamba Kristo ndiye njia, kweli na uzima, kama ilivyo katika Yohana 14 mstari wa 6. Tutahitimisha na mstari huo,
Ngoja tuione Yohana,
sura ya 14 mstari wa 6.
ni Injili ya Yohana sura ya 16,
Na 14 mstari wa 6.
Yohana 14, ni Yohana 14 ama mstari wa 6 unasema, mstari wa 6 unasema hivi, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mstari wa 6. Tumalizie hapo. Unataka kwenda mbinguni? Ndiyo. Mfuate Kristo kama anavyosema, utafika au atakufikisha. Au ukisha kumfuata wewe umo ndani ya Kristo, alipo na wewe utakuwa hapo hapo, na Mungu atubariki.
Asante sana. Nikushukuru sana mtazamaji kwa wewe ambaye umetenga muda ili kutufuatilia. Huwezi kutoka bure hapa, kuna utajiri mwingi, kuna mambo mengi ambayo tunakuletea kupitia Mwanamteule Media. Na hapa nikukumbushe, nilikuwa na Mwalimu Gerard Chuchuba. Mimi ni mwalimu, lakini huyu ni mwalimu wetu. Tunapakua kilichomo ndani yake ili tuweze kukitumia sisi ambao bado tuna nguvu katika kulitumikia taifa na kulitumikia kanisa pia, kutumika ndani ya kanisa. Nikushukuru sana kwa mara nyingine Mwalimu Gerard Chuchuba katika kipindi hiki cha 8, mwendelezo wa vipindi vyetu ambavyo tumekuwa ukishiriki na tukivitengeneza kupitia hapa Mwanamteule Media na wale wafuatiliaji wetu. Nikushukuru sana.
Nakushukuru pia wewe, na tumshukuru Mungu, si kwa juhudi yetu sisi wawili, ni kwa neema yako wewe hapa Sengerema na mimi huko Igunga Tabora, wapi na wapi, lakini kwa neema ya Mungu tumeonana. Na kama mtu atapenda kujifunza zaidi, maana kesho mimi natarajia kurudi Tabora, nitaweka namba yangu, akitaka kuniuliza niulize, na wewe utakuwa na nakala hizi hapa. Akitaka kukuuliza utamwambia hilo soma mahala fulani. Jamani, tuisome Injili na tuielewe, inaeleweka. Injili haina si siri. Ukitaka kusoma, nimeisha kwambia, ukiona mstari unaanzia herufi ndogo, panda ukatafute herufi kubwa uanzie hapo. Ukiona bado huelewi, soma sura nzima. Yaani ni kitabu kinachoeleweka, hakuna shida kabisa. Tuonane mbinguni.
Amina. Asante sana mtazamaji, na hapo kwenye skrini yako kuna namba zinapita kwa ajili ya mawasiliano. Kama una maswali, maoni ama ushauri, basi utawasiliana na Mwalimu Gerard Chuchuba kwa nambari hizo, na Mungu akubariki. Asante na kwaheri.